Haya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo leo wanakwenda kuyajadili huko Scotland, zote ni mbinu za shetani na ni matokeo ya shetani. Ukame mnaoona huu, mvua kuwa za shida, watu kuwa na maradhi na magonjwa, hatukuumbwa ili tuwe na maradhi na magonjwa, bali shetani amepandikiza katika tabia za ubinadamu zikaleta hayo. Labda nikusomee kitu kidogo katika Biblia.
Sawa.
Tutasoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7.
Okay.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Tutasoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 tuone ni nini ambacho Mungu anakizungumza juu ya matokeo ya shetani.
Sawa.
Nataka nikujibu ili maswali yako yawe machache.
Sawa.
Ni kitabu cha Mhubiri sura ya 7.
Okay.
Ni hiki hapa. Tutasoma mstari wa 29. Sikia kwa makini. Anasema, tazama hili tu nimeliona. Huyu ni Mfalme Sulemani. Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mwanadamu wakati anaumbwa aliumbwa akiwa namna gani?
Mnyofu.
Akiwa mnyofu. Kumbuka mwanadamu anaumbwa, shetani yupo. Na shetani akawa wa kumdanganya binadamu. Binadamu akavumbua mavumbuzi mengi, lakini kutokana na nadharia za nani? Za shetani. Na ndio matokeo yake haya ambayo tunayaona. Shetani aliachwa na Mungu ili aendelee kuutawala ulimwengu huu na kuudanganya ulimwengu, lakini alipewa kikomo, alipewa miaka 6,000. Bwana apewe sifa.
Amina.
Miaka mingapi?
6,000.
Alipewa miaka 6,000 ya kuudanganya ulimwengu. Na baada ya miaka 6,000 shetani muda wake wa kudanganya ulimwengu utakuwa umekoma. Yesu atashuka kuchukua wateule wake kuwapeleka mbinguni, wale waliofanya agano naye la amani, waliopatana naye watapelekwa mbinguni. Na baada ya kupelekwa mbinguni, shetani hatoangamizwa kwanza, ataachwa katika ulimwengu huu mpaka miaka 1,000 watakatifu wakiwa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amina.
Miaka mingapi?
1,000.
Miaka 1,000. Hiyo tunaipata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 katika Biblia. Shetani atabaki katika dunia hii, hana wa kumdanganya kabisa. Atabaki yeye na malaika zake waovu aliowadanganya akatupa pamoja nao. Baada ya miaka 1,000 Yesu Kristo atashuka na watu wake aliowakomboa. Atashuka na mji mtakatifu unaoitwa Yerusalemu.
Okay.
Yerusalemu utashuka kutoka mbinguni pamoja na Yesu Kristo.
Sio hiyo tunayoiona Yerusalemu.
Acha Yerusalemu ya kidunia. Hiyo ilikuwa mfano wa mbinguni, kama ambavyo wana wa Israeli walipewa kuanza kuchinja makafara ya kondoo kana kwamba ni Yesu Kristo mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa kiakisi vile vya mbinguni. Sasa Yesu alishakuja, hakuna cha kafara tena. Sasa kilichobaki pia, Yesu sasa yuko mbinguni katika chumba cha patakatifu pa patakatifu ambapo aliingia kuhani wa kwanza mara moja kwa mwaka. Ndipo Yesu mahali alipo leo.
Okay.
Sasa baada ya miaka 6,000 kuisha, kukoma, Yesu atatoka katika chumba cha maombezi.
Okay.
Shetani akiudanganya ulimwengu, muda wa kudanganya ulimwengu shetani utakoma pia. Ndipo atakaposhuka kuchukua wateule wake na atawapeleka mbinguni miaka 1,000. Katika hiyo miaka 1,000 watakuwa na miaka ya kujifunza na kuangalia kwamba pengine kulikuwa kama hivi tunavyojifunza. Wapo wakufunzi wengi, wahubiri wengi. Tutakuwa tukiulizana, mbona Davista simuoni hapa? Ama kwa nini Kanyerere simuoni hapa?
Yeah.
Ama kwa nini fulani simuoni hapa? Atakayekosa kuingia, Yesu kwa sababu ni mhukumu mwenye haki, atakuletea picha halisi kwamba fulani alianza vizuri lakini akaishia pabaya, shetani akamteka. Kwa hiyo ratiba yote italetwa mbele yetu Kwa muda wa miaka 1000 tutajifunza vizuri na maswali yale yote ambayo tulishindwa kuyajibu, tulishindwa kuyafahamu, Yesu atatujibu live, physically, ana kwa ana, sura kwa sura. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo shetani hakuuawa kwa sababu Mungu alitaka shetani adhihirishe ubaya wake wote. Na baada ya hiyo miaka 1000 utaelea angani. Yesu atawafufua waovu wote. Biblia inasema Yesu atawafufua waovu wote.
Wote.
Kumbuka shetani yupo tu sasa.
Okay.
Wale waliofufuliwa shetani ataanza kuwapanga. Kumbuka kuna watu waliokufa wakiwa makomando, waliokufa wanajua kutengeneza silaha. Atawaambia nimewafufua mimi. Shetani. Biblia inasema atawadanganya nchi Gogu na Magogu. Ina maana ataendeleza udanganyifu wake huo ule ule, maana yeye ni mdanganyifu na chanzo cha udanganyifu ni kwake.
Atafufua?
Hapana, Yesu ndiye atakayewafufua.
Okay.
Ila shetani ataendelea kuwadanganya kwamba ni yeye amefanyaje?
Amewafufua.
Amewafufua.
Okay.
Sasa atawapanga kwa ajili ya vita kwamba sasa waupige ule mji mtakatifu. Wauteke uwe wao. Sera ya mwisho ya shetani.
Okay.
Biblia inasema ndipo Yesu atashusha ule moto na kiberiti. Utawateketeza na kuwaunguza waovu wote. Hata shetani naye atakamatwa na kudumbukizwa katika ule moto, naye atateketea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwisho wa dhambi, watakatifu wa Mungu watatawala na Kristo milele.
Amina. Sasa Haya yote ambayo tunazungumza na kuyadiskasi hapa yapo kwenye maandiko.
swali jingine. ndio Ndio.
Kama hivi mwisho wa shetani kutatokea hiki, kutakuwa hivi, atapigwa hivi, litanzia hapa, litanzia hapa. Yeye anayajua hayajui?
Anajua, na ndio maana sasa hivi anafanya harakati kufanya hivyo vikao vya Scotland. Anajua muda wake umekwisha. Na ndio maana hata akaleta chanjo ya corona awadunge watu. Lengo lake ni kwamba awadunge watu wote wawe na ushetani ushetani. Watu watakapokuwa nusu msukule, nusu zombi, Mungu ama Yesu ataona kwamba hawa watu hawafai kwa makusudio yake. Sasa bora waache wawe kwenye utawala wake, aendelee kudanganya watu hao. Awe mmiliki naye awe Mungu wao. Hicho ndicho ambacho shetani anakifanya.
Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo.
Ambaye anampenda yoyote.
Anampenda yeyote, na ndiyo maana anaendelea kutuvumilia hata tunapokuwa tukitenda dhambi. Anasema anawataka wote awakusanye katika zizi lake, na yeye huwapiga na kuwarudi. Anapokupiga anakuelekeza kunyoshe ili urudi.
Mungu anampenda.
Wema wake unatuvuta ili tupate kutubu.
Mungu anampenda shetani.
Mungu alimpenda sana shetani mpaka nafasi ya mwisho. Shetani alipewa muda mrefu sana wa toba, lakini hakutubu.
Okay.
Mpaka akadhihirisha hatua yake ya mwisho kwamba huyu hatofanyaje, hatotubu. Mlango wake wa rehema ukafungwa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo shetani hana namna tena.
Kwa sasa hana namna tena kutoka pale alipopiga muhuri katika kaburi la Yesu Kristo.
Alipiga muhuri.
Yeah.
Okay.
Kwa kufa kwa Yesu, shetani kwa dhamira yake ya kawaida alifikiri sasa amemmaliza.
Okay.
Na Yesu alipokwenda kuzikwa, akawaamuru watu waliowaingia wapeleke jiwe kubwa ambalo hawezi kuliinua.
Yeah.
Na waliweka jiwe kubwa kwenye kaburi la Yesu Kristo, kwamba sasa ataozea hapo na dunia itakuwa utawala wake. Lakini bado Yesu akafufuka.
Okay. Katika miaka ambayo umeizungumza, ile miaka ambayo
ndio shetani amepewa
shetani amepewa, ile 1000 ile ambayo atabaki yeye, na kipindiko Kristo atakuwa ameshakuja kuchukua watu wake, miaka ile ambayo atakuwa yuko yeye na atakuwa na malaika zake, kutakuwa kuna watu wengine binadamu wa hivi.
ndio, ndio ndio Hakuna binadamu yeyote. Biblia inasema Yesu ama Mungu ni moto ulao. Hata Yesu mara ya kwanza angekuja na uungu wake, hakuna binadamu mwenye dhambi ambaye angeweza kuishi.
Ndio maana Yesu aliamua kuvaa ubinadamu ili aweze kukutana na mwenye dhambi. Sasa anapokuja, anakuja kama Mungu. Na ndio maana tunatayarishwa sasa ili tufanane na yeye, tuvikwe mili ya mbinguni, tabia ya mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapovikwa tabia ya mbinguni, Yesu anapokuja tuna ile tabia ya mbinguni, ile sura yake ya mung'aro wake. Tunapokwenda kukutana naye tutasema huyu ndiye Bwana tuliyemngojea. Hiyo tunaisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 25. Bwana pewe sifa.
Amena. Okay. Sawa. Yule bwana aliuliza maswali matatu.
Ndio.
Swali la pili ni hili hapa. Anasema shetani ndiyo baba wa maovu na chanzo cha mwanadamu kutenda dhambi.
Ndio.
Je, ni nani au nini kilimfanya shetani aingie dhambi na kujaribu kupindua serikali ya Mwenyezi Mungu? Kwani mbinguni ni pahala patakatifu. Akaweka mabano. Akasema dhambi iliingia vipi mbinguni?
Dhambi iliingia kwa shetani. Yeye mwenyewe kujiinua kwake. Ni kujiinua kwake shetani. Ni kutaka nafasi ambayo haikumpasa.
Okay.
Yeah. Nadhani hata mara ya kwanza nilizungumza kwamba shetani kwa sababu ya tabia yake ya kutaka makuu ambayo leo hata kwa binadamu amewarisisha wengi. Amewarisisha wengi wanadamu kutaka makuu, kwamba na wao wawe kama nani?
Mungu.
Ya. Ama cheo kikubwa. Mwanadamu haridhiki leo.
Yeah.
Mwanadamu haridhiki, anataka cheo kikubwa.
Okay.
Yeah.
Unatafuta andiko au niendelee na maswali?
Endelea na maswali ninapokuwa nikiandaa andiko.
Sawa. Swali la tatu anaendelea. Waisraeli au Wayahudi tunajua vile umbile lao limekaa na ukoo wao, na ndio huo wa Adamu na Hawa. Narudia. Waisraeli au Wayahudi tunajua vile umbile lao linakaa na ukoo wao ndio huo wa Adamu na Hawa. Je, sisi wa Afrika, wa China, Wahindi na kadhalika tulitokea wapi? Je, ni Mwenyezi Mungu alituumba sisi wa Afrika? Yaani hivyo. Swali lake nafikiri umelielewa.
Nimekuelewa.
Yeah.
Tulia kwanza. Na kwenda kukusomea kwanza kwa ajili ya huyu shetani kwanza.
Sawa.
Kitabu cha Isaya sura ya 14. Msikilizaji unanitazama na kunisikiliza. Kitabu cha Isaya sura ya 14 kuanzia mstari wa 12 inaeleza jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Shetani aliyeangusha nini? Mataifa. Jinsi alivyoanguka, alivyotupwa kutoka wapi? Mbinguni. Sikiliza. Nawe ulisema moyoni mwako. Sasa kile sasa ambacho kilileta dhambi moyoni mwake. Sikilia. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Dhambi ya shetani ni kutaka kufanana na Mungu.
Okay.
Na ndicho ambacho hata leo amejifanya yeye ndiyo mtoaji wa mali. Na watu wengi wanakimbia kwake na wanapata kwake, lakini mali zake kama nilivyoeleza katika Ufilimasoni zinapatikana kwa njia ya kafara.
Okay.
Nilieleza hata kipindi cha nyuma hapo wakati zile rekodi za kwanza kwamba kuna watu wanapewa muda wa kuishi duniani. Anapangiwa aishi miaka 3 ama miaka 2, lakini awe tajiri kupindukia.
Yeah.
Anakuwa wa utawala wa nani? Wa shetani. Wanapewa miaka 9, miaka 10, halafu anakuwa anaenda kutumika kwa shetani. Hizo zote ni kazi za nani? Za shetani. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo shida ya shetani iliyomfanya aanzishe dhambi na dhambi ilivyoweza kuingia mbinguni iliingia kwa shetani. Na shetani ndio mwanzo wa chanzo cha shetani, cha uasi.
Okay.
Na uasi ni uvunjaji wa sheria za nani? Za Mungu.
Yeah.
Nimalize hapo pia kwa andiko. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Kwa sababu ili utende dhambi ni kuvunja sheria za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Bwana asifiwe. Tunasoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Nisikilize kwa makini.
Sawa.
Mstari wa 3 tunaanza nao. 3:3 waraka wa kwanza wa Yohana. Anasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kwa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Dhambi ni uasi wa sheria za Mungu. Shetani aliamua kuasi, kutaka kufanana na Mungu. Kwa hiyo aliasi.
Sawa.
Uasi ulianzia kwake kwa sababu ya kuvunja sheria ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Biblia inatuambia kwamba Bwana Mungu ni mungapi?
Mmoja.
Ni mmoja. Na tunayepaswa kumwabudu ni mungapi? Ni mmoja.
Mmoja.
Na ni amri ya kwanza kabisa. Mungu wetu ni mmoja na anayestahili kuabudu ni mmoja. Shetani akataka afanane na Mungu, akavunja sheria ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini katika hayo yote, mstari wa 8 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Okay.
Tunapomkubali Yesu Kristo, kazi ya Ibilisi ndani ya maisha yetu inavunjika, inasambaratika. Tabia ya Kristo inazaliwa na inaumbwa ndani ya utu wa ndani. Maana ndani ya moyo wa mtu ndiko kuliko na chemichemi ya uzima. Na ndani ya utu wa mtu, kwenye moyo wa mtu, huko ndani ndiko kuliko na chemichemi ya dhambi.
Okay. Okay.
Chemichemi ya dhambi iko kwenye utu wa ndani. Chemichemi ya uzima ipo kwenye utu wa ndani. Pale unapomkubali shetani, mambo ya shetani yanadumu kuwemo ndani yako na yanakuongoza. Unapomruhusu Kristo, chemichemi ya uzima inakuongoza. Haleluya. Hilo swali lililofuata ukasema ya kwamba, hebu lirudie hilo.
Amen. Ni katika masuala ya uumbaji, yani Wayahudi, wa Afrika, Wazungu, wa China, nini?
Ndio. Barikiwe.
Nirudi au unalikumbuka?
Nimeshakuelewa. Lirudie tu ulisummarize vizuri.
Sawa. Anasema Waisrael au Wayahudi tunajua vile umbile lao linakaa na ukoo wao, na ndio huo wa Adam na Hawa. Je, sisi wa Afrika, wa China, Wahindi na kadhalika tulitokea wapi? Je, Mwenyezi Mungu alituumba sisi wa Afrika na wengine? Na ndio wengine mwanzo nafikiri akaandika, nafikiri kama ni nukuu, akasema Genesis 1:26 mpaka 26 mpaka 29, mabano yake akaweka, kisha akaendelea akasema ndio akamuumba Adam, na akaandika Genesis mstari wa sura ya 2 mstari wa 7 mpaka 8, akamaliza na kusema okay, sawa, hii nyingine sio sawa.
Sikiliza. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9.
Okay.
Wanadamu baada ya kuwa tumeumbwa na tukatenda dhambi, mpaka wakati Nuhu anaambiwa kutengeneza safina, na wanadamu watakaokubali kuingia katika safina, hao ndio watakaookolewa.
Yeah.
Nayo ilikuwa ni fursa njema kwa wanadamu. Wanadamu waliona shida kuingia katika safina tu.
Okay.
Hata wanyama waliwashinda. Wanyama waliingia katika safina. Iliyoingia katika safina ni familia ya Nuhu peke yake na wake zao.
Okay.
Watu 8 ndio waliopona. Watu bilioni 7. Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Watu bilioni ngapi?
7.
7. Wakapona 8. Leo hii watu wengi huwa wanasema Mungu atakuja aangamize watu wote hawa kweli, alafu aache wachache. Mungu haangalii uchache wala wingi. Mungu anaangalia tabia yake imo ndani mwako.
Tabia ya Mungu
Imo ndani mwako. Akikuacha na tabia ya shetani, uendelee kufanya ushetani.
Tabia ya Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu.
Hiyo ndiyo inayotakiwa
Mungu haendi klabu
kabisa.
Hanywi, Matendo fulani ambayo unayafanyaga alafu
ya uchawi, uzinzi.
Kuna watu wanajipa moyo kwa maana wanaingiza na uleo, usasa, uvaaji, umeelewa?
Hata uvaaji, Mungu ametoa taratibu za uvaaji, mavazi yako yawe nadhifu, mavazi ambayo yataustiri mwili. Hayo ndio mavazi yenye tabia ya mbinguni.
Wengine uvaaji kama uko hapo unakuta vinguo vifupi, alafu unakuta wanaenda sehemu kama ya ibada, akinyanyua mikono juu hivi basi kile kifupi kinapanda mpaka ile mavazi
Ni kwamba tabia ya Mungu haipo, bali unakwenda kanisani na tabia ya shetani, ama unakwenda kanisani na shetani.
Nguo zimebana zinaonyesha shepu.
Huo ndio ukweli kwamba shetani yumo ndani yake.
Huyo anaambia anaonyesha shepu. Yaani anajua ana shepu.
Ndio.
Alafu anaibana.
Sasa hapo ina maana anafanya biashara ya mwili, watu wamuone vizuri ili biashara yake ya ufukazi, ili watu wampende. Kama ni kijana wa kiume, wasichana wampende kwamba yeye ni mzuri. Kama ni msichana anataka wanaume wampende, wamuone yeye anafaa. Biblia iko wazi. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 7 kinaeleza wazi. Kuna mwanamke maraya mwenye mavazi ya kimaraya, tena na maneno yake ni ya ubemberezi. Ndivyo walivyo hata leo. Mavazi ya kimalaya ya kikahaba yanajulikana.
Na zile mawigi wigi manini?
Hizo ni tabia za shetani, na hayo yote ni mashetani, na mengine kabisa ni majoka kabisa. Ila watu hawajui. Ni manyoka kabisa, na wanaovaa utashangaa hata vichwa saa zingine saa zote unakuta yeye ni mgonjwa wa kichwa. Yananyonywa damu.
Sijui, mimi kuna swali najiulizaga sana. Neno liko wazi. Sawa? Kwa mfano nikiangalia tukiangalia kwa mfano ile filamu ya Kristo, tunajua wale ni waigizaji ambao ni binadamu kama sisi.
Sawa.
Lakini waliigiza kupitia neno.
Ndio.
Kila kitu ambacho kilifanyika mule kilitoka kwenye nini?
ndio Kwenye neno.
Kwa wao kama waliwakilisha.
Ndio.
Nikiangalia mfano wa namna watu walivyokuwa wamevaa. Wanawake wale. Na wanaume.
Ndio.
Wanaume tuseme labda hawana shida sana kwa sababu hivyo kuna uvaaji. Kwa upande wa kike wanawake wale unaona walikuwa wanajistiri hadi juu, yani vile japo ile ni filamu, lakini na imani kabisa ilikuwa inawakilisha maisha ambayo yalikuwepo katika kipindi hiko kulikopita.
Sawa kabisa.
Ehe, umeona kwa mfano ile kahaba ambavyo alikuwa amevaa, lakini na wamama wengine wa heshima, wadada wengine wa heshima ambao walikuwa wamevaa nguo ndefu mpaka hivi, nywele wamefunika, wanakwenda kama ni sehemu ya ibada au wanasikiliza nini.
Ndio.
Umeelewa? Lakini mavazi kama hayo mpaka sasa hivi yapo, ni watu kuyatafuta tu. Umeelewa? Lakini sasa wengi unakuta wana yani ndo hivyo, yani uvaaji, yani Mungu yuko modified fulani. Yani tumemodify. Kwa maana hata katika upande wa mavazi.
Sawa kabisa.
Kwa sababu ukiangalia kama hivyo mavazi kama yale ambayo yanastiri mwili mpaka sasa sio kama hayapo, yapo. Umeelewa?
Ndio.
Sasa watu hawajui zamani walivyovaa kipindi hiko au inakuwaje? Nazungumza kwa watu wa mimi nazungumza watu ambao tayari wanaishi katika neno la Mungu.
Ninakuelewa vizuri.
Lakini sasa kuna mambo kama pia uvaaji, kwa sababu mtu wa Mungu si yuko, neno la Mungu halipindiki. Umeelewa? Na mtu ukisema uishi katika maisha ya Mungu, maana yake utarudi kwa mfano wa Kristo Yesu alivyokuja. Alikuja kwa sura ya mwanadamu na umbile la mwanadamu.
Ndio.
Na kama alikuja na umbile la mwanadamu akafanya matendo mengi ambayo wewe una uwezo wa kuyafanya.
Ndio.
Huko ndani kulikuwa kuna aina ya mavazi walikuwa wanavaa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii ya leo vipi hii?
Ya leo nitakurejea, shetani hajafa na shetani humuingia mtu yeyote. Haijalishi ni askofu, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mwinjilisti, haijalishi ni muumini wa kawaida, haijalishi ni mtu wa aina gani. Shetani hujipenyeza mahali popote midamu akiruhusiwa. Ukimruhusu kwa dhamira yako, shetani anaingia na kukaa na kufanya makao. Utakwenda kanisani ukijiona uko vizuri kabisa, lakini una shetani ndani yako.
Huyu kwa Mungu vipi huyu?
Hayupo.
Hayupo.
Na ndio maana Yesu anasema wengi watamwendea wakisema, Bwana, Bwana, tulikula mezani pako, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako, tulihubiri watu kwa jina lako, tulienda kanisani kwa jina lako. Lakini atasema, ondokeni kwangu ninyi wote mtendao maovu, ondokeni kwangu nyinyi nyote mlio watendaji wafanyaji wa mabaya. Siwajui mtoka tangu mlipoanza hakuwajua.
Okay. Kwa hiyo kuna mambo hautaki kuyaletea usasa.
Hayatakiwi kufanyia usasa Hakuna Biblia ya usasa, hakuna Biblia ya uzamani.
neno la Mungu.
Neno la Mungu hakuna la sasa, hakuna la zamani, yote neno la Mungu ni lile lile. Mungu habadiliki. Mungu hana kigeugeu.
Akija mtu na kusema labda kwamba mimi nimeishi nje kidogo kwa wazungu kule, kwa hiyo kuna tabia fulani hata uvaaji nimeuona wa kawaida, nimeuchukua na kule wanaona kawaida tu, yani hiyo vipi hiyo?
Mungu ni yule yule. Nikupe mfano.
Yeah.
Kuna pasta mmoja anaitwa Pastor Kenani Mwasamora. Kenani Mwasamora alikaa Mwanza.
Okay.
Kenani Mwasamora kwa sababu ya msimamo wa kufuata Biblia inavyotaka na vitabu vya roho ya unabii. Tunajifunza vitabu vya roho ya unabii. Za vitabu vilivyoandikwa na Sister White.
Yeah.
Okay. Wakamuona mwenendo wake unapingana na wengine. Wengine wao wanahitaji zambi kidogo, ukweli kidogo. Wakaona huyu hatutawezana na yeye. Huyu tufanyeje? Huyu tutoe donge la fedha, tumpeleka akasome. Ili huko kwenye masomo akakutana na walimu wengine ambao tayari walishachanganyikiwa akili, wamo ambao ni washetani, labda watamkata kidogo afanane na sisi. Sikiliza vizuri.
Yeah.
Wakampeleka huko kwa wazungu. Wakamfikisha. Akaanza kujifunza, anaongeza elimu yake. Hakukataa, si amelipiwa. Wao huko wana agenda nyingine.
Okay.
Lakini yeye ana agenda moja tu ya kumjifunza nani? Mungu.
Yeah.
Alipofika kula akajifunza neno la Mungu, ikafika sehemu wakaanza kumgeuza sasa wampeleke kivingine.
Yeah.
Akawaambia, sijasoma mahali popote kwamba kuna Biblia ya watu wa magharibi wazungu, kuna Biblia ya Waafrika, Biblia ni moja. Mungu hajabadilika. Katika hili mimi sitofanya. Wakapiga simu, mmetuletea mtu wa aina gani huyu asiyebadilika huyu? Kenani Mwasamora hata hivi tunavyoongea, msimamo wake ukimkuta katika Biblia ni msimamo wa kweli.
Hapindishi.
Ya, hapindishi. Na ndivyo ambavyo Kristo anataka. Hatupaswi kupindisha neno lake, hatupaswi kukata kona, hatupaswi kuzunguka nyoka kama Bwana aishivyo, kama Bwana anenavyo, ndivyo tunavyopaswa kuzungumza.
Na hapo unamaanisha pia kwa sababu pia hata kama ni mzungu yupo huko kwa nchi yake anavaa hivyo sijui hivi nini, alafu
naye anapaswa aishi kulingana na utashi wa neno la Mungu peke yake.
Kwa sababu nafikiri huyu ambaye amekuja na kusema kwamba nimeishi nchi fulani, maanake anataka kuwafanya wazungu wako clear na wanachokifanya kiko sawa.
La hasha. Biblia inasema tunayepaswa kumwangalia na kumjifunza ni Yesu Kristo. Tena anasema katika Isaya 45 mstari wa 22. Anasema niangalieni mimi mkaokolewe. Nisiongee ya kichwani, nende katika Biblia. Sitaki kuongea ya kwangu.
Sawa.
Biblia izungumze.
Haya. Lakini pia inakugusa wewe ambaye ukienda katika nyumba ya ibada pengine unaweza ukavaa suruali fulani ambayo imekubana sana, inaonesha maumbile yako, umevaa nguo mgongoni huku, yani vitu viko wazi. Kwa mfano mna nguo fulani hapa hivi zinazo kwenye matiti hapa, kuna upande weupe weupe fulani unaanza kuonekana hivi hivi, yayo yote yanakuhusu, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo, na usiseme tumekuzungumza vibaya ukakasirika, ni nini, ni vitu ambavyo vinakusaidia. Kuna sisi wanadamu Kuna namna ambavyo tunaweza tukaelewa vitu, lakini kuna vitu vingine mpaka tuelezewe na watu wengine, na huwezi jua Mungu anapotumia kukumbusha kusema jambo fulani, hakufuati yeye direct, atamtumia mtu kama mtumishi hapa, atamtumia mtumishi wako kanisani, kama ni popote pale ulipo ambako unamwabudu Mungu. Hivyo kwa chochote ambacho kinakufikia kifanyie kazi, usikasirike ukaanza kuleta usasa katika neno la Mungu. Ndio, tuendelee mtumishi.
Biblia inasema katika Isaya 45 mstari wa 22, ninasoma kama ilivyoandikwa.